العالمين. نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا معين له ولا وزير له ولا ند له، هو الله الواحد القهار. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين، صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. يا نعم المولى ويا نعم النصير. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, shahru taqwa ndio mwezi ambao uko usoni kwetu. Ule wasia ambao Mwenyezi Mungu hakuacha kuhusia kwa wale waliotangulia kabla yetu na kwa upande wetu na wanaokuja, ni wasia ambao utaendelea ila yaumiddin. Wasia ule ule umewekwa katika muda maalumu ya kwamba ndani ya muda fulani, kipindi fulani, Mwenyezi Mungu akatuwekea kuwa ni wakati wa watu kuvuna hicho ambacho kinaitwa takwa. Kama qala Allahu Ta'ala fi kitabihi al-Karim, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, enyi mlioamini, imefaradhishwa juu yenu funga kama vile ambavyo imefaradhishwa kwa wale waliopita kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hivyo utakuta ya kwamba ule ucha Mungu Mwenyezi Mungu pia ameuwekea mahala kwamba kiwe ni chuo, iwe ni wakati watu wa kupaangalia kuuvuna ucha Mungu. Na ikiwa mtu yule atatimiza taratibu na kufunga kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza kufunga, basi hatima yake na mavuno yake na faida yake itapatikana ya mtu huyu kuwa ametengenea na kuwa mcha Mungu. Enyi Waislamu, laqad faza almuttaqun kama qala Allahu ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wamefaulu wachaji Mungu. Kwa ndugu Waislamu, kila mmoja anatakiwa kuutazama mwezi wa Ramadhan kabla haujaingia mwezi wa Ramadhan. Kila mmoja wetu autazame na aufungulie mwezi wa Ramadhani mikono na aupe maandalizi yake kabla mwezi wa Ramadhani haujaingia. Asingoje mpaka pale mwezi umeandama ndipo yeye akawa sasa ati anajichunga kuacha yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki. Akawa ati ndo anaanza kutafuta utaratibu gani atakuwa anaidurusi na kuipitia Qur'ani tukufu. Ndugu Waislamu, ni juu yetu kama ambavyo Ibn Rajab rahimahullah alipoizungumzia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam pale ambapo alisema Mtume sallam, atakum Ramadhan shahrun mubarakun Faradallahu azza wa jalla alaykum siyamahu tuftahu fihi abwabu as-samaa wa tughlaqu fihi abwabu al-jahim. Hadithi kama hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoizungumza akisema kwamba umekujieni mwezi wa Ramadhan, mwezi ulio na baraka tele, mwezi ambao Mwenyezi Mungu mtukufu kafaradhisha ndani ya mwezi huo siyam, funga ndani yake, ambayo ni faradhi katika nguzo tano za Kiislamu. Watukufu wa Islamu, faraja inayopatikana katika mwezi kama huo, milango katika milango ya pepo hufunguliwa, lakini milango ya moto ikafungwa, na mashaitani pia wakafungwa. Na ndani ya mwezi huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fihi lailatun khairun min alfi shahrin, muuna ndani yake mwezi ambao ni bora kuliko miezi 1000. Kuna siku, usiku katika usiku ndani ya mwezi huo ambao ni bora kuliko miezi 1000, ambao ni sawa na miaka 83. Watukufu wa Islamu, Ibnu Rajab rahimahullahu ta'ala yeye akasema, hadha alhadith aslu fi tahni'ati an-nas ba'dhum ba'dan bi shahri Ramadan, kaifa la yubashsharu almu'min bi fathi abwabil jinan, kaifa la yubsharu almudhnib bi ghalqi abwabin niran, kaifa la yubashsharu alaqil biwaqtin yughallu fihi ash-shayatin. Ndugu Waislamu, anasema Ibn Rajab ya kwamba hadithi hii ina msingi wa kuwapa habari za furaha waumini. Kwa waumini wakisikia hadithi kama hii, kwao ni taarifa njema. Vipi basi isiwe taarifa njema kwa mumin kwa kule kusikia habari ya kwamba milango ya pepo iko wazi? Vipi isiwe taarifa njema kwa mtu ambaye ana dhambi kwa vile kufungwa milango ya moto? Vipi isiwe taarifa njema, isiwe ni bishara furaha kwamba mashaitan wanakuwa wamefungwa katika kipindi kama hicho? Innaha albisharatu allati amila laha alamilun, ni habari njema ili kwa yule mwenye kutaka kufanya afanye, atumie muda kufanya yale ambayo yastahikiwa kufanywa ndani ya mwezi kama huo. Wafariha biqudumiha almu'minun, na ipate kuwa furaha, wapate kufurahi kwa kutangulia mwezi kama huo wale waumini. Fa aina farhatuk, iko wapi wewe furaha yako ewe mja kwa kusikia Ramadhani inakuja? Iko wapi furaha yako? Wa aina shauquk, hamu yako, shauku yako iko wapi? Wa anta tara al-ayyama tadnu minka ruwaidan ruwaida, unaziona siku zinavyokwenda zinavyotembea kidogo kidogo. Qad madha al-ayyam wal ashhuru wa sinin ba'da sinin, imepita miaka na miaka, ikapita miezi na miezi, vile vile masiku yamepita. Lakini wangapi katika watu kunna ma'ahum fi hadhihi alhayat, tumekuwa pamoja nao katika maisha kama haya. Wa ainahum, wako wapi siku ya leo watu kama hao? Wengine hata siku mbili hazijapita tayari tumeshawafukia, tumeshawazika, wamerudi katika safari ambayo kila mmoja wetu atarudi. Vipi mimi nawe ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa nafasi ya kuudiriki mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao tumeuacha miezi 11 iliyopita hatukuwa nao. Watukufu wa Islam, ni wakati pekee mtu wa kujiandaa na maandalizi yale, asingoje mpaka pale mwezi utakapoonekana, bali maandalizi yanaanza sasa hivi ili mtu aweze kuhudhurisha moyo wake. Istahdhir fi qalbika al'an waqad ghaba anka ahadu ashara shahra, imepita kwako, imepotea miezi 11. Thumma bushirta biqudumihi wa udwatihi khilala ayamin. Ewe Muislamu, sasa unapewa habari ya kwamba ule mwezi ambao ulitoweka katika miezi iliyopita 11, unapewa taarifa kwamba unakuja tena. Ewe Muislamu, alaik an tataahaba lahu qabla alistihlal, ni juu yako kujiandaa kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani kabla haujaandama.
Lakini ujiandae na utaratibu gani ambao utaupitia katika kuisoma Qur'an. Sio umeingia mwezi mosi ndo unapanga sasa nitasoma Qur'an juzuu moja au tatu kila siku. Maandalizi yako yawe kwa sasa na kwa namna gani, na yale makusudio yako uliyokusudia uyahakikishe ya kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhan yatakwenda vile ulivyoyapanga kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, yafrahu almu'minuna biqudumi shahr Ramadhan wa yastabshirun wa yahmiduna Allah an ballaghahum iyyah wa yaqiduna al'azma ala ta'mirihi bita'at. Wale waumini wa kweli wakisawasawa, basi wao huanza kuyafanya maandalizi na wakamshukuru Mwenyezi Mungu kuwafikisha katika mwezi wa Ramadhan. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam unapofika Rajab alikuwa anaomba dua akisema, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Ewe Mola wetu mtukufu, tutilie baraka, tuzidishie ziada ya kheri ndani ya mwezi wa Rajab na Shaaban, na utufikishe ndani ya mwezi wa Ramadhan. Na sisi dua kama hiyo tutakiwa tuiombe, kwani ni fadhila kubwa kuudiriki mwezi wa Ramadhan. Iwe ni mwezi ambao kama ulivyowekwa kuwa ni mwezi wa tauba, ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa maghfira wa itqum minan nar, mwezi ambao mtu azitarajie rahma za Mwenyezi Mungu. Ewe mja, jua ya kwamba pepo ya Mwenyezi Mungu utaipata pale ambapo jitihada zako zitakuwa mbele na Mwenyezi Mungu akakurehemu akakutia rehema zake. Na rehema zimewekwa ndani ya Ramadhan, lakini vile vile maghfira, zile dhambi ambazo tumetangulia kuzifanya katika miezi iliyotangulia, na bado dunia inajekejeke za dhambi, kwani kila upande watu wanaendelea kutenda dhambi na kumuudhi Mwenyezi Mungu. Wa kaifa, na vipi ewe mja, idha ji'naka shahru Ramadhan, ukakujia wewe mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa anta tanam, je, utakuwa wewe unabaki kulala? Watakiwa ewe Muislamu uamke, uamke sasa kujiandaa kwa utaratibu mzuri, ili uweze kujiandaa kwa maandalizi yanayotakiwa kuandaliwa. Ewe Muislamu, wengi huingia madukani kujiandaa kwa futari na kuweka kilo za sukari na michele na tambi na njugumawe, lakini haya ni sehemu ya maandalizi ya tumbo. Maandalizi ya kiroho yatakiwa mje ikimaliza Ramadhan awe amefikia daraja ambayo kuelekea kuingia katika maasi iwe kwake ni miko, iwe moyo umetengenea, na moyo unatakiwa kutengenezwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu mtukufu akatuambia katika Suratun Nazi'at, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ama yule ambaye ni mwenye kupitiliza katika kutenda madhambi na akayapenda mno maisha ya kidunia, fa innal jahima hiya almawa. Au Allah kamtangazia mja huyu kwamba makazi yake yatakuwa ni moto wa jahannam. Kumbe sisi hatukutakiwa kabisa kuyapenda maisha ya dunia. Kwa dunia atakiwa mtu aitoe katika moyo wake. Ndio maana wanakusema, wenye kusema wakasema, si ajabu, si ajabu antara safinata fil ma, laysa biajab antara safinata fil ma, walakin ajabu an takuna almaa fi safina. Si ajabu kuiona jahazi inaelea imo katika maji, lakini cha ajabu ni kuyaona maji yamo katika jahazi, na hii itakuwa taharuki kubwa kwa mja. Safina inaenea katika maji, iko katika maji baharini, halafu yale maji yakaingia katika chombo. Hiyo itakuwa ni jambo la mshtuko, na watu watasimama kumwelekea Mwenyezi Mungu kumuomba na kumtaka Allah awape uokovu katika jambo kama lile. Mfano huu akauchukua akasema, si ajabu mu'min, laisa biajabin an yakuna mu'min fi dunya, si ajabu mu'min kuwa katika dunia, walakin jambo la ajabu kabisa an yakuna alhayatu, an yakuna dunya fi qalbi almu'min, Cha ajabu na jambo la kushangaza na ambalo halitakiwi kabisa ni ile dunia kuwemo katika moyo wa muumini. Wewe kuwa duniani, nafasi yako amekupa Allah fursa, itumie fursa hiyo bil istidad, kufanya maandalizi kwa akhera. Lakini katika sehemu ya maandalizi ni kuitumia fursa ambayo Mwenyezi Mungu anakupelekea. Ewe Muislamu, vipi utaambiwa nyumbani kwako anakuja mgeni mheshimiwa au tajiri au mtu mwenye utukufu fulani? Utaandaa mazingira hata ambayo kikawaida hayapo nyumbani kwako. Utatengeza mazingira mazuri, utatandika vizuri, utakopa, lakini mazingira ya nyumbani yapendeze, kwa sababu kuna mgeni mtukufu anakuja. Mgeni Ramadhan ni mgeni ambaye ametoweka machoni mwetu kwa kipindi kirefu, na sisi tutakiwa tuandae maandalizi ya kiroho kwa ajili ya kumpokea mgeni huyu. Tuandae maandalizi ya kuzifungua nyoyo kuweza kuutaka kabisa na kuukusudia uchaji Mungu. Ulimwengu umeingia katika zahma, watu wanamsahau Mwenyezi Mungu. Msahau Mwenyezi Mungu utakavyomsahau, walakin Allah la yansak, lakini Mwenyezi Mungu hatokusahau. Wa inna alaikum lahafidhin, jueni ya kwamba juu yenu kuna walinzi, kiraman katibin, watukufu waandishi, ya'lamuna ma tafalun, wanayajua yale mnayoyafanya. Kila unachokifanya kinawekwa katika kumbukumbu zako na utakutana nacho. Ewe mja ambaye itakupambaukia Ramadhan ukawa bado uhai wako upo katika ulimwengu huu, basi acha yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka uyawache na jizoeshe kabla. Kama ulikuwa kuna tabia ambayo huwezi kuiacha, jizoeshe tabia hiyo ili upokee mwezi wa Ramadhani tabia hiyo ikiwa kando na wewe, ili sharafu ya Ramadhan na fakhat na baraka za Ramadhani ziweze kukuingia kisawasawa tangu siku ya kwanza unaanza kufunga. Kuna watu huona Ramadhani ni mchana, wakianza kuftari wanafungua milango ya maasi na zile ahadi mbalimbali za kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu bila ya kujali kwamba wamo katika mwezi mtukufu, na Ramadhan ni mchana na usiku, na usiku ndio muda watu wanautumia kabisa kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa siri, wakasimama tarawih. Ewe Muislamu, ikiwa Ramadhani iliyotangulia hukupata hata juzuu moja, basi jipange Ramadhani hii usikose basi angalau kuizunguka mashafu nzima kuisoma. Kama ulipata kuizunguka mashafu, jitahidi uzunguke mashafu mara mbili na tatu. Kama Ramadhani iliyotangulia kinywa chako kilikuwa kinamtaja Allah, lakini kumtaja kwake ilikuwa ni kwa kiwango cha chini sana, jipange ili kinywa chako kiwe tayari kumtaja Mwenyezi Mungu lailan wa nahara, mchana na usiku. Kama ilikuwa tarawehe ulianza siku za mwanzo, baadaye ukatoweka ukachoka, ewe mja, ni bahati. Tazama wangapi tayari tulikuwa nao katika Ramadhani iliyotangulia, lakini katika Ramadhani hii hatunao tena. Miongoni mwao ni vipenzi vyetu. Hatujui sisi kama Ramadhani hii tutaifika kwanza, lakini ukiifika hujui kuwa utaimaliza, na ukiimaliza huna uhakika kabisa ya kwamba Ramadhani ya mwakani utakuwa wewe ni mmoja katika wale wenye kuipata. Watukufu wa Islam, tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe Ramadhani na atupe siha, atupe nguvu pia za kuweza kuufunga mwezi wa Ramadhan namna ambavyo anataka tuelekee na tuifunge, na atuthibitishe katika Ramadhani kwa malipo kamili, ili tuwe katika waja ambao Ramadhani inamalizika na sisi tumetengenea kuwa katika waja ambao minal muttaqin al akhyar, miongoni mwa waja wacha Mungu wateule. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah nasara 'abdahu wa a'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ilahan wahida wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd, usikum wa iyaya bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu Jalla Jalalu. Ndugu Waislamu, katika hutuba iliyotangulia tulizungumza kuhusiana na kile ambacho kinatukabili mbele yetu, zikiwa ni siku kama 10 kuweza kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Yule ambaye atawafikiwa kuufika mwezi wa Ramadhan awe na malengo kama ambavyo hupanga nyumbani kwake ya kwamba baada ya kipindi fulani afikie hatua fulani ya kiuchumi, kama ambavyo mtu hupanga katika nyumba yake na akamtoa mtoto wake nyumbani kumpeleka mbali ya mji ende kusoma kwa malengo maalumu, akiuza chochote ambacho yuko nacho katika mali zake kwa matarajio anachokitoa kitarudi kitamnufaisha mtoto yule na pengine familia. Maandalizi haya huanzwa mapema na watu wakatolea nyakati zao na roho zao na mali zao ili yale wanayoyakusudia yafanikiwe. Watukufu wa Islam, na kwa mwezi huu wa Ramadhan ambao uko mbele yetu biidhnillah, insha Allahu taala, Allah akitufikisha, basi na sisi tuweke maandalizi leo sasa. Maandalizi haya ya kwamba mtu awe ana malengo ya kwamba na mimi nahitaji kuwa katika watu ambao Allah amewaweka katika kundi la wenye kufanikiwa. Hakuna mtu yoyote ambaye hahitaji mafanikio, lakini aina gani ya mafanikio unayataka? Tulitangulia aya katika hutuba iliyotangulia pale Mwenyezi Mungu alipowataja wale ambao wanayapenda mno maisha ya kidunia. Upande wa pili aya Mwenyezi Mungu akasema, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, ama yule ambaye anaogopa kisimamo cha Mola wake, anajua kuna siku nakwenda kusimamishwa, na huku ninakwenda kusimamishwa kuna maswali nitaulizwa, na haya maswali yanahitaji majibu. Majibu yako ni aqwaluka alladhi taqulu al-yawm, ni yale mazungumzo ambayo leo unayazungumza, unayachuja au unazungumza na kusema unalotaka. Katika hayo mazungumzo yako zimo tasbihi na tahlili na salatu ala nabii, au ni mazungumzo ya vijiweni tu kutukana na kusema watu. Na pia matendo yako, katika matendo yako unatoa sadaka, matendo yako unatimiza swala tano kama Mwenyezi Mungu alivyoelekeza, na Ramadhani unaifunga kama vile Mwenyezi Mungu anavyotaka ifungwe, au unakaa na njaa. Basi Mwenyezi Mungu atakuuliza na kutuuliza siku hiyo ya Kiyama. Wale ambao wanakiogopa kisimamo hicho, wanaogopa wakiwa wataulizwa majibu yao yakawa yako ovyo, hayako sawa sawa. Wapo watu wanaogopa. Allah akawataja akasema, wanaha nafsa anil hawa, sifa yao wao hukataza nafsi zao kuelekea katika matamanio. Watukufu wa Islam, tunapenda sana miziki baadhi yetu, lakini tujizoeshe kuacha kusikiliza nyimbo mapema na tuyazoeshe masikio yetu kuisikia Qur'an. Alaika an tasum, lakini kufunga huko kuliko wajibu kwako sio kufunga mdomo kula tu, Al-adhan, masikio yako, al-a'yun, macho, alfamu, pamoja na mdomo, kinywa chako, vyote hivi vyatakiwa alaihinna bisiyam, viwe ni vyenye kufunga. Mdomo wako ufunge kwa kutokuyazungumza ya uongo na kusengenya. Masikio yako yafunge kutokusikiliza yale ambayo Mwenyezi Mungu yatamuudhi. Lakini macho yako yafunge nayo yawe si yenye kutazama mambo yaliyoharamishwa na Allah kutazama. Mwezi huu siku 30 au 29 uwe umeyazoea yale ambayo ulijitahidi kuyafunga na ukafunga kisawasawa ndani ya mwezi wa Ramadhan. Baada ya siku kumalizika za Ramadhan, uwe umepata mazoezi ya kutosha, na macho yako yamezoea kutokutazama haramu, masikio yako yamezoea kutokusikiliza haramu, na vile vile kinywa chako kutokutaja cha haramu, na mikono yako na miguu kutokwenda na kusogelea na kushika ya haramu. Hapo utakuwa Ramadhani imekuingia kisawasawa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu, kwa sababu mwenye kufunga kisawasawa basi atakuwa ameyapitia mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametaka watu wayapitie, akiwa na uhakika mwenye kuyapitia kisawasawa, Ramadhani ikimalizika huyu tayari ni mcha Mungu. Na ucha Mungu sio ndani tu ya siku 29 au 30, uwe ni ucha Mungu wenye kuendelea katika miezi 11 iliyobakia. Mwezi wa Ramadhani mwingine ukifika, kama Allah amekufikisha, iwe unajipika zaidi kuendelea kuwa mcha Mungu wa aina yake, kuwa mcha Mungu mkubwa katika wachaji Mungu. Izoee Qur'an nayo ikuzoee kuishika siku zote. Enyi watukufu, Allah anasema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Mwenyezi Mungu anaapia zama akisema, anaapa kwa zama zake Nabii Muhammad, hakika mwanadamu yumo katika hasara. Hapa ikaja katika namna ya wote wanadamu, kila anayejijua ni mwanadamu tayari yumo katika hasara. Yeye mwenyewe mwanadamu atachagua kujivua katika hasara au kubakia ndani ya hasara. Kwa nini hasara? Kwa sababu ulimwengu umezungukwa na shahawati, ulimwengu umezungukwa na hasara kila aina. Mabinti wamezoea, wanajiweka mitandaoni, halafu huigiza nyimbo wakaziweka, wakirusha sura zao, wanachokikarira kupitia ni challenge za nyimbo. Watu kutembea uchi hawaoni tabu, watu kufanya mambo yasiyomridhisha Allah hawaoni shida, wala hawatanabahi kwamba joto tunalolipitia si la kawaida, hebu turudi basi tumlete istighfaru kwa Allah. Basi mwezi mtukufu wa Ramadhan ni shahrul maghfira, ni mwezi ambao tutakiwa tujizoeze sasa kumstaghfiru Mwenyezi Mungu, kumuomba toba kwa yale ambayo tumeyafanya katika madhambi makubwa na madogo, ili Mwenyezi Mungu atupe takhfifu za joto, Allah atupe takhfifu za ugumu wa maisha. Tutanabahi enyi Waislamu, kama ambavyo waja wema kila wanachokiona kinapita mbele yao katika shida na masaiba, kwao hupita likawa ni mtihani na likawa ni jambo, ni funzo na ukumbusho kwao. Na sisi tupite katika hayo, na Ramadhani iwe ni wakati mzuri kabisa kwetu kuidiriki na kuweza kuyafanya yale Mwenyezi Mungu anataka tuyafanye. Watukufu Waislamu, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda matendo mema, wale wenye imani za kweli kweli na wakathibiti katika matendo mema, na kisha wakahusiana wasia wao na nasaha zao wao kwa wao baina yao zikawa ni katika kuhimizana watu kutenda haki, kuacha dhulma na kusema waseme ya haki sio uongo. Watawasau bisabri, wakahusiana katika subra. Na shahru sabri ni Ramadhan. Pia Ramadhan katika mwezi wa subra. Vingapi unaviacha walivyozoea kuvifanya hali ya kuwa uko navyo? Kwa wakati wa mchana vikawa haramu, lakini wakati wa usiku vikawa halali. Ni vingapi? Kwa ni mwezi wa subra, mtu atakiwa ajizoeze kushika subra hiyo, na iwe ni subra ya daiman katika maisha yake, ni subra yenye kuendelea. Wasallu ala rasulillahi haithu qala maulakum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. وارض اللهم عن من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعن أمير أبي حفص عمر بن الخطاب، وعن أمير سيدنا عثمان بن عفان، وعن أمير سيدنا علي بن أبي طالب، وسائر أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ارض عنا، اللهم ارض، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إليك يا الله. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.